Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba na tiba za asili na afya iliyokuwa bora, bado tunaendelea tena masomo yetu mazuri kabisa ya tiba za asili, na hii leo katika elimu ya mitishamba nimekuja kuleteni somo kutokana na gamba hili la konokono. Konokono huyu ni kiumbe ambaye huwa analiwa kwa baadhi ya watu, lakini baadhi ya watu hatumli, ila baadhi ya watu wanakula. Ni mboga nzuri sana kwao. Wanapikaje pikaje? Hiyo kesi nyingine. Kwa maana kwamba kwa watu wenye kutaka kumpika huyu, wanamchukua, wanamsafisha vizuri, wanamuosha vizuri, then baada ya hapo wanamchemsha. Atakapokuwa shamchemsha huyu, baadaye ni mwepesi sana kutoka. Akishaiva unachukua kijiko au umo unamchomoa tu, anatoka, linabakia gamba kama gamba, lakini nyama ushaitoa. Unaanza maandalizi mengine ya kuiandaa hii nyama ya huyu konokono. Nadhani akifuatilia swaiba wetu Mtanzania mwenzetu huyu Jose Mlavichwa ataona anavyotafuna haya konokono. Wengine hatuwezi wallahi, lakini yeye anafanya kwa imani yake, labda anavyoamini ni chakula anakula. Sawa, Kwa upande wake ipo sahihi, lakini sisi ambao tusioweza basi tunahisi ipo sahihi. Leo ni moja kwa kuletea somo kutokana na faida la hili gamba ambalo ni la konokono. Gamba la konokono. Gamba la konokono. Na kabla sijakuelezea gamba la konokono, nipate kupa ushauri mmoja tu. Nipate kupa ushauri mmoja, ushauri ambao ni mzuri sana. Kuna hivi viumbe vingine ambavyo sisi Waislamu ambao tusivile, basi hatupaswi kuvila, kwa maana viumbe vingine vina madhara. Kuna baadhi ya viumbe vina madhara. Unapoambiwa chakula au nyama kabla hujaila ichinje, hakikisha wakati unachinja kisha damu inatoka kwa wingi, kwa maana lengo la kuchinja mwelekee Mwenyezi Mungu ndio uchinje. Jambo la pili, ukichinja kile chenye kuchinjwa hakikisha damu inatoka kwa wingi, kwa sababu kwenye damu kuna hatari kubwa. Kwenye damu kuna hasira. Simeelewa vizuri? Ndani ya damu kuna chromosome. Simeelewa vizuri? Ndani ya damu kuna vitu, tabia ya kile kiumbe. Ndani ya damu kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha. Sasa zile vitu unapokuwa unakula vitu au viumbe vyenye hasira hasira, vyenye akili mbovu mara kwa mara, vitakuletea madhara. Sisi tunaona vizuri? Wewe kaa uchunguze tu yale makabila ambayo wana asili ya kunywa damu, wapoje hao watu? Chunguza Wakuria, chunguza Wamasai. Jambo la kwanza, hawa watu wana hasira kubwa kulikweli. Afadhali hata Wamasai kuliko Wakuria, wana hasira za haraka sana, wanakula vichuli hao. Sawa? Ni damu ile. Sasa ile damu ina madhara. Ndio maana tunaambiwa katika vyakula, tunapokula vyakula hasa hasa chenye kuchinjwa, basi kichinje, kiache damu ichuruzike vizuri sana. Damu itapokuwa ishatoka vizuri, mwili umebakia msafi kabisa, ndio uanze kula ile nyama, ipike ule ile nyama. Kwa hiyo nimekuta ni faida hiyo. Tukija katika mfumo wa hili gamba letu la konokono, tumesema gamba la konokono ni tiba au ni dawa? Dawa ya kitu gani? Gamba la konokono hili ni dawa au ni tiba ya vitu vingi sana. Miongoni mwa tiba kutokana na gamba la konokono, basi ni dawa nzuri sana ya watu wenye vichomi au wenye chembe. Ni dawa nzuri sana ya watu ambao wenye vichomi au wenye chembe. Namna gani ya kuandaa hilo konokono? Gamba lako unaloliona hilo, hili kama tulichukua ukakuka moto vizuri ukalichoma, utaona maajabu Mwenyezi Mungu jinsi alivyoificha dawa yake. Hii ngozi ya juu unavyoiona hii huwa ina asili ya kujibua unapoitia kwenye moto, ila wewe makini tu isijibue yote hadi ile ndani ikaja kaungua. Utaichoma vizuri ili gozi lake la nje litatoka, itabakia ndani ya nyeupe nyeupe. Ili unaichukua unaweka vizuri, unaisagasaga, inapatikana unga laini mweupe, ndiyo dawa hiyo. Sawa? Kama mtu ana chembe kinamsumbua sana au kichembe kinamsumbua sana, tumia kumchanja hiyo sehemu. Baada ya hapo mpakaze hiyo dawa. Ingawaje muda mwingine tunachanganya dawa zingine, lakini mpakaze itasaidia. Kama mtu anapanda uso, chukua hii dawa hii, Mchanje sehemu ya kipanda uso usoni hapa kwenye utosi, mpakaze hiyo dawa. Ila sisi wengine tumependa sana na kupakaza dawa. Mwelekee Mwenyezi Mungu, msomee dua, pakaza hiyo dawa. Hichi kipanda uso kitapotea kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hizi ni dawa. Mwenyezi Mungu ana maajabu mengi sana. Katika dawa sehemu zingine ambazo hata uzani kama kuna dawa. Lakini kwa gamba hili la konokono kuna dawa nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu katuwekea mule ambazo ni nzuri kwa maradhi mengi mengi. Mfano kama nishakwambia, kipanda uso inatibia, chembe inatibia, kichomi inatibia. Sasa kwa nini sisi tunadharau hili jambo? Mfano konokono mwenyewe kama konokono tu, ule uteute wake wa konokono ule kama kamasi yake yale, ni dawa nzuri sana ya mtu ambaye mwenye fungus. Ni dawa nzuri sana mtu mwenye fungus. Kama mtu ana fungus au nyungu nyungu amemjaa sana, chua kiwembe, chua kijiti, chonga chonga kijiti vizuri, kipate kijiti kilichochongoka, jisafishe vizuri, tumbo tumbue, safisha, kamua kamua, chukua ile dawa ambayo ya utoto ule wa huyu konokono, pakaza ile sehemu, fungus atapotea. Ni dawa nzuri sana. Ni dawa nzuri sana huyu konokono. Kwa hiyo konokono ana faida kama tatu. Faida ya kwanza ya konokono, yeye kama yeye mwenyewe ni chakula kwa baadhi ya watu. Ni chakula kwa baadhi ya watu. Faida ya pili ya konokono, gamba lake ni tiba kwa watu. Faida ya tatu ya konokono, yeye mwenyewe kwanza ile gamba lake ni kama mapambo. Kuna baadhi ya watu hutumia kama ornament, hutumia kama mapambo katika majumba yao, au hutumia kuyatengeneza kama mapambo. Kwa hizi ni faida za hili gamba la konokono ambazo nimekuleteni leo hizi. Hizi watu wengi hawatakuzifahamu, lakini nasaha zangu mzizingatie. Tujiepushe sana kula damu. Kila damu itakuletea madhara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe. Asante.